Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Wanawake wengi hupitia changamoto mbalimbali wakati wa hedhi kila mwezi. Moja kati ya changamoto hizo ni maumivu ya tumbo. Ni asilimia 80 mpaka 90 ya wanawake hupata maumivu makali ya tumbo wakati wa hedhi. Maumivu hayo husababishwa na kujiminya kwa misuli ya mfuko wa kizazi ili kutoa nje tishu zilizojiandaa kwa ajili ya kutunza mtoto kwenye kuta za mfuko wa kizazi. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuna baadhi ya vyakula na vinywaji vinaweza kumsaidia mwanamke kupunguza maumivu ya tumbo wakati wa hedhi. Kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi ni muhimu kwa afya ya mwili wote kwa ujumla. Pia tafiti zimeonyesha kunywa maji mengi kunasaidia kupunguza maumivu ya hedhi kwa wanawake. Viungo vya chakula. Pia tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa kuna viungo mbalimbali vya chakula kama vile mdalasini, binzari nyembamba, tangawizi na binzari manjano vinasaidia kupunguza maumivu ya tumbo wakati wa hedhi kwa wanawake. Machungwa. Machungwa ni moja ya matunda yenye wingi wa vitamini C. Vitamini C husaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini. Tafiti zimeonyesha kuwa viondoa sumu mwilini husaidia kupunguza maumivu ya hedhi kwa wanawake. Malimao. Malimao kama machungwa yana wingi wa vitamini C na nyuzi lishe, nayo husaidia kupunguza maumivu ya hedhi kwa wanawake. Strawberries. Mbali na kuwa na wingi wa vitamini C kwa wingi kama machungwa, pia matunda ya strawberry yana nyuzi lishe kwa wingi. Tafiti zimeonyesha kuwa wanawake wanaokula strawberry hupata maumivu kidogo wakati wa hedhi kulinganisha na ambao hawali kabisa. Chokoleti nyeusi. Chokoleti nyeusi inakadiriwa kuwa na angalau 70% ya kakao ambayo ina nyuzi lishe, viondoa sumu na virutubisho vingine muhimu kama vile madini chuma, zinki, magnesium na potassium. Na tafiti zimeonyesha kuwa ulaji wa chokoleti nyeusi husaidia kupunguza maumivu ya hedhi kwa wanawake. Maparachichi. Haijalishi utalitumiaje parachichi, kula kawaida au utalisaga kama juisi, parachichi lina virutubisho muhimu kama vile madini ya boron, magnesium, nyuzi lishe na viondoa sumu. Virutubisho hivyo husaidia pia kupunguza maumivu ya hedhi kwa wanawake.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.